Nacho chama cha Green Thinking Action Party GTAP kimeitahadharisha serikali dhidi ya kurejesha mpango wa shamba ambapo jamii zinazoishi karibu na misitu zitaruhusiwa kuendesha shughuli za kilimo katika misitu. Kiongozi wa chama hicho Isaac Kalua anasema huduma ya misitu nchini haina uwezo wa kufanya kazi pamoja na jamii ili kulinda misitu na kuanzisha mpango wa shamba. Hivyo basi mpango huo huenda usifaulu. Gichuki Wachira anatueleza zaidi.
Pale msituni kulikuwa na shamba system. Wananchi wanapewa, wanalima mahindi, wanapalilia miti, miti ikiwa kubwa wanaondoka. Mimi nasema hii serikali ni yenu. Tumetoa order wananchi wapewe nafasi walime.
Matamshi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyotoa jana kuhusu kurejeshwa kwa mpango wa kilimo misituni wa shamba system yameshutumiwa na baadhi ya wataalamu wa masuala ya mazingira. Kiongozi wa chama cha Green Thinking Action Party Isaac Kalua anasema kuruhusiwa kwa shughuli za kilimo katika misitu kutaathiri azma ya serikali ya kuwa na asilimia 30 ya eneo la misitu.
That we have 80% of our forest, of our land in Kenya available to do various activities. And for us as a country to succeed, it is not to introduce food into our forest or crops into our forest, but in the opposite, to introduce trees where our crops are. This is the direction. There should be no fight.
Kalua ambaye awali alikuwa mwenyekiti wa shirika la uhifadhi wa vyanzo vya maji anasema huduma ya misitu nchini itakuwa na kibarua kigumu cha kuhifadhi misitu.
I have been personally with communities in Masai Mau where you go and grow trees and the community is carrying salt in the pocket. You plant your tree and they throw in salt so that that tree will never grow, but it will keep standing there as if it is there. Those are the Kenyans we have today.
Serikali ya Jubilee ilipiga marufuku ukataji miti katika misitu ya umma na ile ya kibinafsi mwaka 2018 na kuibua tetesi miongoni mwa wapasuaji mbao na jamii zinazoishi karibu na misitu. Gichuki Wachira, Darubini.